Kukaribisha kwenye siku ya mwisho ya semina hii ya New Light. Bwana Yesu asifiwe. And I believe baada ya supernatural encounter ambayo tumekutana nayo toka siku ya kwanza na leo tunaenda kuhitimisha, ninaamini maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. New Light. Leo tunahitimisha, lakini tunazungumza juu ya blessing, baraka. Natamani neno hili ningeliandika kwa herufi kubwa, baraka. Lakini tunazungumza about the system. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Nataka nirudie vitu vichache tu kwenye system, few things. Alafu nikwambie on how to receive the blessing from the system. Kumbuka, mfumo kazi yake ni kutoa correct answer. Hiyo usisahau, majibu yaliyo sahihi. Lakini mfumo lazima uwe na mahusiano na kutegemeana. Hakuna mfumo ambao unaweza ukatengenezeka kama hakuna mahusiano na kutegemeana. Ndio maana kwenye mfumo kuna vipengele ambavyo ni lazima vinaingiliana na vinahusiana, ambavyo vyote hutengeneza correct answer, jibu lililo sahihi. Na mfumo unazungukwa na kuathiriwa na mazingira yake. Na mfumo una muundo wake sawasawa na lile dhumuni lilioko ndani ya mfumo. Ndio maana kwenye mfumo kuna vitu vifuatavyo ambavyo ni muhimu sana. Kwenye mfumo, mfumo ni sawa na organization, ni sawa na shirika ambalo lazima liwe na very organized people, na katika mfumo kuna mmoja ambaye ana sauti ya mwisho kwenye kila ambacho kinajadiliwa na kutolewa majibu. Lakini mfumo, kitu cha pili katika mfumo, mfumo lazima uwe unakutegemeana. Kitu cha tatu katika mfumo, mfumo una integration, unakuunganishwa huku, vitu huku na huku na huku. Lakini mfumo una lengo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu kuu kwenye huu mfumo ambao nimekuwa nikiuzungumza since yesterday, toka jana, lengo kuu ni baraka. Baraka ambazo zinatoa majibu yaliyo sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia jana, simple definition of the system is a set of principle or set of procedures. I have seen people wenye akili. I have seen people ambao they are very hardworking.
Nimeona watu wenye akili, watu wenye nguvu, watu wenye juhudi, lakini kwa sababu ya kukosa system, mfumo wenye utaua, mfumo wenye uungu kwenye maisha yao, hawana majibu yaliyo sahihi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukaingia kwenye mfumo wa ibada like this ukiwa you are nothing, ukiwa hauna kitu chochote, lakini ukatoka kwenye mfumo wa ibada wa namna hii ukatoka ukiwa na kitu. Why? Kwa sababu once unapokutana na mfumo, kazi ya mfumo, mfumo wowote ili uweze kukusaidia ni lazima uagree. Mfumo usipokubaliana nao hauwezi ukaleta matokeo yoyote. Tunapozungumza juu ya mfumo wa baraka, ukiwa haujakubaliana na huo mfumo wa baraka hauwezi ukaleta majibu yoyote. Mwambie jirani yako nilichosema. Let me tell you, that's why there are born again Christians. Kuna warokole ambao wanaamini mbinguni wanaenda, ila wanaamini kuishi maisha ya kujitesa hapa duniani. Yesterday night, midnight, I was sharing a word of God with one of my very good friend, a pastor. Tulikuwa tunazungumza juu ya hii mifumo. Nikamwambia nilikuwa nafundisha hapo the system. Tukakuta kuna mahali kwenye Biblia kipindi cha Torati makuhani ilibidi wakae waombe mpaka taa ziwake. Yaani priests, makuhani walitakiwa wakae waombe. Kwanza ukafikiria kama walikuwa wanatakiwa wakae waombe, maana yake zile taa ili zizime pia walikuwa wanatakiwa wakae waombe mpaka taa zizime. Swali la kujiuliza, walikuwa na spend muda gani? And you today una spend muda gani mbele za Mungu? Muulize jirani yako, unatumiaga muda gani mbele za Mungu? Muulize wewe jirani yako, unatumiaga muda gani mbele za uso wa Mungu? Muulize unatumiaga muda gani mbele za uso wa Mungu? Masaa mangapi? Mawili. Haleluya. Haleluya. Mungu alituletea mfumo tofauti, akatuletea Jesus Christ, Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hakuna masuala ya kupambana mpaka taa ifanyaje. Huku ni siku nyingine. Narudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa nini ukiwa na mafua mbali COVID, kwa nini kipindi cha COVID tulikuwa tunahangaika na kujinawisha na vimiminika? Kwa sababu mfumo wa ule ugonjwa, mfumo wake, ukikaribiana na mtu kwa kugusana na mtu, ule ugonjwa unaingia ndani ya mtu. Sasa kama virus zinaweza zikaingia kwa mtu mwingine kwa njia ya kushikana na mtu mwingine au kusogeleana, how about the system of the blessing? Je, mfumo wa baraka za kimungu ukoje? Ongea jirani yako hapo kidogo. Listen to me. Napozungumza ya kwamba lazima ukutane na mtu ambaye ni mfumo.
Majority of the people wanaamini mtu anaweza kumtamkia laana na ikawa kwenye maisha yake. Kwa nini watu hawaamini mfumo una uwezo wa kutamkia baraka na baraka zikakaa kwenye maisha yako? Kwa nini hatuamini? Discuss na jirani yako. Kwa sababu usiponielewa leo, hata nikikuwekea mkono nikakwambia nenda kabarikiwe, you won't. Kama corona mtu aliweza kuipata kwa njia ya mkono, kwa nini usikutane na mfumo wa baraka na ule mfumo wa baraka ukakugusa na maisha yako yakabadilika hapo hapo? Kwa nini usikutane na mfumo wa baraka ambao wewe una struggle kwenye kazi na ule mfumo ukabadilisha maisha yako kwenye kazi? Remind you, nilikwambia on Wednesday, money is all about the wisdom. Hela ni hekima. Ukiwa hauna hekima, hauwezi ukawa na hela. That's why hela haina pride. Narudia tena, hela haina nini? Ni kiburi, eh? Hela haina kiburi. Ila kwa sababu ya mfumo wa nyumbani kwenu una tabia za kiburi, ukiwa na hela, sio hela inakupa kiburi, bali ni mfumo unatumia kiburi kujizililisha kupitia hela. Mgeukie mwenye kiburi, mgeukie jirani yako. Nirudie tena. Nirudie tena. Mfumo una character. Mfumo una tabia. Mwambie jirani yako, mfumo una tabia. Mfumo una nini? Una tabia. Let me tell you, hakuna mtu yeyote ambaye hela imempa kiburi. Hakuna mtu yeyote ambaye hela imempa majibu ya kujibu watu vibaya. Ila ni mfumo ulikuwa na hiyo character, una hiyo tabia ndani. Kwa hiyo once huyo mtu anapokutana na encounter ya pesa, ni tabia inajifunua kwa sababu ilikuwa inasubiria that moment. Wakati Yakobo anakutana with that man, sema with that man, mfumo ulikataa kwa sababu jina la Yakobo alikuwa linasomeka kwenye numbers. Jina la Yakobo halikuwa linasomeka kwenye numbers, lakini kwa sababu Yakobo ndani yake alisema, apart from me kuwa na vitu, ninahitaji niwe mfumo. Listen to me, apart from me kuwa na access ya kulipa ada za watoto, nataka niwe mfumo. Hata siku nimelala kwenye ardhi, watoto wangu waendelee kupiga hatua, kwa sababu hii kitu wameitoa kwenye mfumo. Usitegemee ukakosa baraka za mfumo alafu ambao utawaacha nyuma waende mbali. Usitegemee wewe hauna baraka za mfumo ukaacha mali na mali zikaenda. Ongea jirani yako. Ongea mpaka kuelewa, ongea mpaka kuelewa. Mwambie it's all about the system. Okay, ngoja nikuulize swali hapa. Nisiende huko. Kumbukumbu la Torati 34:9.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 9. Biblia inasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Rudia tena, mtumishi wa Mungu.
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Let me tell you something about Joshua.
Yoshua hili halikuwa jina lake. Ili aweze kusomeka kwenye mfumo, ilibidi jina lake lihamishwe kwenye kuitwa Hosea. Jina lake lilipohamishwa kwenye kuitwa Hosea, mfumo ukampa jina, na mfumo ukampa jina ambalo linaitwa Yoshua. Yoshua, he was just a normal man, a normal person. Yoshua alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Yaani wewe ulivyo hapo ni wa maana sana. Mwambie jirani yako, hapo ulipo hapo ni wa maana sana. Yoshua akiwa anaitwa Hosea alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Baba yake aliitwa Nun, ambaye Biblia haimtambui kama alikuwa kwenye mfumo of the blessing, kwenye mfumo wa baraka. Ila Mungu anamuelekeza Moses. Anamwambia Musa, wewe ni mfumo, kabla haujaondoka lazima utengeneze mtu. Sio kwamba Musa alitaka Yoshua akae kwenye nafasi, ni Mungu alitoa maelekezo ya huyo Yoshua awekwe kwenye nafasi. Kuna watu leo nitakapoenda kuwekea mkono, sio kwamba familia yako ndio ilitaka wewe uwe mbarikiwa kwenye hiyo familia, bali ni maelekezo kutoka serikali ya mbinguni. Sio kwamba ni mkurugenzi wako atataka kuachia iko kiti ofisini, bali ni maelekezo ya serikali ya mbinguni ambayo amenituma nitakapoweka mkono. Kuna hekima ya utajiri hauna, lakini kwa sababu ya mfumo kuna hekima ya utajiri itakaa juu yako. Sio kwamba ni bosi wako na ripoti kwako anasema huyu nampenda sana. Asili inasema watu wengi hawapendi watu wanaoachia kwenye nafasi, ila Mungu aga anaachiliaga maelekezo. Today nina maelekezo kwa ajili yako. Nitakapoenda kuweka mkono juu yako, kama Musa alivyoweka mkono kwa Yoshua. Musa kumwandaa Yoshua, ila Mungu alimwelekeza mwandae Joshua. Kuna mazingira yapo, na mazingira hayaneni mazuri juu yako, lakini hayo mazingira ndiyo yanakuandaa. Baada ya ibada ya leo, kuna nafasi utaenda kuketishwa ambayo macho yako hayajawahi kuiona, wala masikio yako hayajawahi kusikia, wala hujawahi kuwa na picha ya iko kitu. Lakini hivyo ndivyo mambo ambayo Mungu anayafanya kwa wale wampendao. When you love God, that is one of the qualification. Unapompenda Mungu, iko ni kimojawapo cha kigezo. Yoshua alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Yoshua alikuwa ni mwanadamu wa kawaida sana. Lakini Mungu anamwambia Musa, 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 haujawahi kumuona Yoshua kwa macho ambayo mimi nayaona, lakini Yoshua ndio atakayeongoza wana wa Israeli. Mbele yake kuna mto Jordani, mbele yake kuna ukuta wa Yeriko, mbele yake kuna jua na mwezi, lazima visimamishe, lakini anahitaji mfumo umweke mkono. Leo in the mighty name of Jesus I save, nitaenda kuweka mkono juu yako, na ule mfumo utakutengenezea njia, na ule mfumo utakufungulia njia. Haijalishi kuna laana kwenye familia yenu, haijalishi kuna mikosi kwenye familia yenu, hakuna aliyewahi kuguswa na mkono uliobeba mfumo na maisha yake akaacha kubadilika, na maisha yake akaacha kubadilika. Ninamwamini Mungu, ninaamini fingerprint za kwenye hii mikono alionipa. I have seen supernatural power in my life. Nimeona historia zikibadilika. Yesu akasema ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminio, ya kwamba wataweka mikono juu ya watu, na kwa sababu ya mfumo kuna historia itabadilika.
I change your history today. I change your history today. I change your history today. Ninaibadilisha historia yako Joshua. Joshua, mbele yako kuna mto Jordani. Ukikutana nao huo mto Jordani, baada ya leo Joshua, usiogope, kwa sababu kinachokutangulia mbele sio wewe, mfumo, system, system. Katika swali ambalo watendakazi waga wananiuliza hawa, Father, tumekuwa tukikuobserve na tukawa tuko pale nje tunapiga story, hata ukawa unaongea na simu kabla hujaingia kwenye ibada, alafu once unapoingia kwenye ibada the atmosphere change. Most of the time waga wananiuliza. Leo nawajibu hapa public, system, system. Mfumo ukikutuma mahali popote, mfumo ukikutuma mahali popote, before you arrive, mfumo unakuwa tayari ushafika. Listen to me, kabla haujafanyiwa interview kwenye kiti, kabla biashara yako watu hawajaifuata, mfumo utapeleka taarifa kwa wateja. Utashangaa the moment unafungua biashara, wateja wanakuja wengi wengi. Why? Wakikwambia unaroga wapi, waambie it is not about the issue of the witchcraft system. Tell your neighbor, system. Tell your neighbor, system. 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 Mwambie jirani yako system. System. Mwambie kila nilichokipitia it was because of the system. Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, aliyejinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam
Biblia inasema Wafilipi ngapi? Mbili ngapi?
8.
Najua hilo andiko unalipenda sana. Si unalitumiaga sana kwenye maombi yako. Sawa eh? I'm telling you, some of you, sawa sawa na aina na asili ya kile Mungu alichoweka ndani yako, baada ya mkono wa leo, hata namna utakapokuwa unalitafsiri neno la Mungu itakuwa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Maandishi haya ya maandiko yana uvuvio na yameandikwa kutokana na series of events. Yameandikwa kutokana na matukio mbalimbali ambayo yalifanyika. After today kuna watu kwenye kila tukio ambalo utakuwa linaenda mbele yako au linakaribia kutokea, system itakupa neno la kusimama. Mfumo utakupa neno la kusimamia. Mfumo utakupa neno la kusimamia. Maandiko yanasema alikuwa ni mtaua kama wanadamu wengine. Sema alikuwa ni mtaua kama wanadamu wengine. Alikuwa ni mtaua kama wanadamu wengine. Lakini kuna kitu cha tofauti ambacho alikuwa nacho. Huyu alikuwa ni mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba. Hauwezi ukaniambia Yesu wa kabla ya mauti ya msalaba na baada ya mauti ya msalaba, hauwezi kuniambia it was the same Jesus. Hapana. Kabla ya mauti ya msalaba alikuwa anafanya kazi, lakini alikuwa bado hajaingia kwenye kutengeneza mfumo kamilifu. Ndio maana aliwaambia wanafunzi, sitawaacha yatima, Mimi nikiondoka, mfumo wenye utatu mtakatifu utakuwa umekwisha kamilika. Chochote ulichopitia kabla ya maombi ya leo, chochote ulichopitia kabla ya siku ya leo, ni kinakutengenezea njia ya kupata mguso wa mfumo ili mambo yabadilike kwenye maisha yako. Huyu anaelezwa hapa akakilimiwa jina lipitalo majina yote. Kabla hajafa aliitwa Yesu, lakini baada ya kufa jina Yesu likatambulishwa na mfumo kwa namna ya tofauti sana. Baada ya kufa jina Yesu likawekwa na mfumo kwa namna ya tofauti sana. Haijalishi nimekufa nikatoa harufu, lakini imebidi nife kwenye hali fulani ya uchumi, imebidi nife kwenye hali fulani ya familia, imebidi nife kwenye hali fulani ya uzao. Hili linaponyanyuka, jina lipitalo majina yote liniingize kwenye mfumo ambao kila goti litaanguka chini. Na mimi sitawaambia mniite, bali mfumo utaniwekea spotlight. I'm here to declare today, ninaona taa yako inawaka mbele yako. Ninaona taa yako inawaka mbele yako. Taa yako inawaka mbele yako. Taa ya Yesu iliwaka mara baada ya kufufuka. Kila goti lilipigwa, habari zake zilienea kila mahali. Nimetumwa na Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi, nije kukwambia ya kwamba baada ya siku ya leo taa yako inaenda kuwaka. Jina lako litapita kila mahali, jina lako litatambulika kila mahali. I see your new name in the mighty name of Jesus. Jina lako litakuwa ni lile lile, lakini lipo kwenye mfumo. Biashara yako ni ile ile, lakini kwenye mguso wa mfumo. Yesu akasema kila goti, maandiko anasema kila goti litapigwa, na kila goti likipigwa, sio Yesu atawaambia watu niiteni ya kwamba mimi ni Bwana. Hapana, bali mfumo utasababisha hawa watu wamkimbilie, waseme huyu ni Bwana. Ninaamuru watu wakukimbilie baada ya leo. Ninaamuru watu wakukimbilie baada ya leo. Wakimbilie CV yangu, wakimbilie neema hii, wakimbilie biashara yako, wakimbilie utendaji wako. Kila goti itapigwa, wakurugenzi watakutafuta, watapokea mshahara unaotaka wewe, watafuata maelekezo yako. Saa ya kufuata maelekezo ya mshahara huu ni huu ni huu, hapana, bali mfumo ndio utaamua nilipo kiasi gani, kila mwezi nifunge na shingapi, kila siku niingize shingapi. I'm here to tell you there is a system inayobadilisha matokeo. Niko hapa kukuambia kuna system inayobadilisha matokeo. Kuna system inayobadilisha matokeo. Kuna mfumo unaobadilisha matokeo. Kuna mfumo unaobadilisha matokeo. Na huu mfumo unaenda kubadilisha leo. Ninavyoongea muda huu, kuna watu mifumo inabadilika. Ninavyoongea muda huu, kuna watu wana receive, wanapokea. Kuna historia zinabadilika. Yesu hakuwafuata awaambie pigeni magoti mbele yangu. Hapana. Taa ya mfumo ilipowaka, taa ya mfumo ilipowaka, kila kitu kilibadilika. Naiona taa kwenye benki, naiona taa kwenye mfumo wa fedha, naiona taa kwenye mfumo wa uchumi, ninaona taa kwenye mfumo wa maendeleo kwenye maisha yako, ninaona taa kwenye mfumo wa baraka. Arapashakarapara. Huyu ni Yesu anasema kila goti litapigwa, na kila goti likipigwa, na kila sauti itasema He is the Lord. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye Bwana, watu wataenda kukukiri, ofisini watakukiri, kwenye familia watakukiri, kwenye soko la biashara watakukiri. What I have, mabibi na mabwana, I have the grace for this system. I have the grace today for this system. Maybe nishakukugusa kukukia mkono before, but today I'm here to tell you, I'm a man of God. Man, mtu akiniita mimi mwanadamu, maana yake anazungumza about the asili ya kawaida. Lakini man anapobeba super, the combination of super and natural, supernatural, ikigusa kichwa cha mtu, ikigusa miguu ya mtu, ikigusa bega la mtu, lazima historia ya mtu ibadilike. Ili historia ya mtu yoyote duniani ibadilike, alihitajika mbeba sanduku la agano. Ili historia ya mtu yoyote duniani ibadilike, alihitajika Moses. What I know, I'm the Moses of this generation. Kwa nafasi Mungu alionipa, maybe I'm your Moses. Usiruhusu nikaondoka ibada hii pasipo kubadilisha kitu fulani kwenye maisha yako. Maybe baba yako alisema watoto wangu ni wa ovyo, hawatafanikiwa mahali popote. Ila ilikuwa ni parental blessing, lakini kuna supernatural blessing ambayo ni kinyume na sheria ya kawaida. Ninakwambia, after today the history must change. The history must change. Mtu yoyote unayemwona duniani, kuna siku alikutana na mfumo, na alipokutana na mfumo historia yake ilibadilika. Can I tell you this? When you speak with me about the spiritual wars, spiritual warfare, I know them according to the level niliyopo. Najua vita za kiroho sawa sawa na level nilionayo. Kwa hiyo vita ambayo nimeiovercome, napoweka mkono kwa mtu mwingine, akipita kwenye vita namna hiyo hawezi akang'ang'ana, kwa sababu system tayari ishatangulia. Sijui kama umenielewa hapo, sijui kama umenielewa hapo. That's why kuna siku kwenye Second King, Wafalme wa Pili sura ya 6 hapo, kuna siku wafalme wa Israel, mfalme wa Israel, kuna siku mfalme wa Israel alipita katika wakati wa vurugu fulani, alafu Elisha nabii ndio aliyekuwa baba yake. Maandiko anasema akamwambia, man of God, my father, my father. Akamwambia baba yangu, baba yangu Elisha, je, nipambane na hii vita iliyoko mbele yangu? Elisha akamwambia, hauhitaji kupigana nao, wape chakula wale, wakishakula chakula watarudi walikotoka. Ushawahi kuona jeshi limekuja, wana silaha, wana kila kitu, alafu mfumo unakuambia hatuna haja ya kupoteza nguvu, chukueni chakula kilichopo, wapeni hawa watu wale, wakishakula wataondoka. Maana yake ni nini? Mfalme wa Israel, kiti cha mfalme kilitambua nafasi ya mfumo, na huyu mfumo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Elisha. Elisha macho yake yalifunguka, akaona kabisa hii sio vita ya Israeli kupambana. Akamwambia mfalme wa Israel, you are my son, wewe ni mwanangu wa kiroho. Let me be honest with you. Hii vita sio ya kwenda kupambana. If you have the system, kuna vita hautapambana. Hujanielewa? Kuna vita hautapambana, ila utapita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti. Bonde ambalo wengine wote watafilisika, bonde ambalo wengine wote wataishiwa nguvu, lakini wewe hautaishiwa nguvu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Because you are under the influence of the system. Umeiona eh? Isome.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 21 na kuendelea. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E baba, e baba yangu, niwapige, niwapige?" Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao.
Listen to me very careful. I love system, my dear. I love system. Mwambie jirani yako, mwambie kipenzi, napenda. Hata wewe mwambie, okay, sasa mwambie tu ndugu yangu katika Bwana. Maana mifumo mingine haijaribiwi. Mwambie tu ndugu yangu katika Bwana. Unaona nguvu ya mfumo? Eh? Watu wamekuja wakuangamize. Alafu you are father in the Lord. Baba wa kiroho, a spiritual man. Mtu wa kiroho anakwambia, hii sio vita ya kwenda kupambana. Hii sio vita tunoe mikuki. Hii sio vita tunoe silaha. Ila katika hii vita tena sio wape soda, maji ya kwenye bomba. Maybe yalikuwa ni maji ya kwenye mto. Wape maji na chakula. Alafu waende, my Jesus, I love Bible. Alafu waende kwa Bwana wao. Wakifika, taarifa atakayotoa ni ipi? Unajua mtu ukimpa chakula atakuzungumzia vizuri kuliko kitu chochote. Ndio maana kuombea uwe na hela, alafu ukimpeleka mtu lunch, unampeleka mahali ambako akifika pale anashangaa kwa nini? You need the wisdom of man, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushai kuona vita ya taifa kwa taifa, wanakuja na silaha? Yani ni sawa unapitia vita ya mizimu ya kwenu kupita kawaida, alafu a spiritual man anakwambia don't worry about that, relax. Wewe utachukua tu neno dogo relax, lakini mfumo ushapitia vita za namna hiyo nyingi. Kwa hiyo mfumo unaelewa. Ninawaambiaga hapa, kabla sijaingia dimension ya mizimu, nilibidi niende kwenye areas ambazo kuna mizimu, nikakaa kule for prayers kwa ajili ya ibada. Nini? Mungu alitaka niende nikae kwenye hayo maeneo niweze kusmell harufu ambayo ipo ya hiyo mifumo. Let me tell you something. Kuna mambo unajichosha kwa sababu unafikiri unaweza ukayaweza peke yako. You need somebody ambaye ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. You can ask my father, yuko pale. Nyumbani nilikuwa na mahali sebuleni napenda kukaa. Na watu walikuwa wakija wakiwa na nguvu za giza, wakikaa kwenye kila kiti. Nguvu za giza zinalipuka. One day at night, akaja ndugu yetu mmoja anaumwa kweli kweli, apelekwe hospitali. Akaja pale. Kwa hiyo mzee ndo alikuwa ana gari sasa. Kwenye familia ana gari, pick up relax. Sawa eh? Na sisi tumehamia kule Tabata. Tabata ilikuwa bado haina barabara na nini. Kwa hiyo Ngosha alikuwa maarufu, Tolu Ngosha alikuwa maarufu kweli. Kwa hiyo kutokea changamoto yoyote pale mtaani anakuja kugongewa. Kwa alipokuja huyo ndugu, nikamwambia today I'm very tired. Kaa kwenye kochi.
Mimi nikaingia chumbani kulala. Niko chumbani, usingizi nasikia tu. Nini? There was a system of God there. Siku na hama nyumbani, baba akaniambia, hatutakabwa usiku. Nikamwambia don't worry, system imeacha alama. That's why in your life, system ikikutembelea ofisini kwako, system ikikutembelea nyumbani kwako, make sure unamaliza mambo yako yote. Say, system, I connect myself with you. Hujanielewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. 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 One day I was traveling, my ticket was in economy. Mtu mmoja akaniona kwenye foreign, akamuuliza yule mtu wa pale kwenye ticket, akamwambia huyu siti yake na mangapi? Akamwambia yuko huko nyuma kwenye mabawa. Akasema, I've been looking for this man for so long. Ninaomba ni upgrade ticket yake kwenda na kurudi. Kwa mimi naenda kupewa kile boarding pass. Ukishazoea mambo fulani ni shida. Kwa hiyo back then nimezoea tu economics, economy, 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 economy. Kwa nimefika naelekea kule wapi? Yule mtu kumbe ananicheka anasema Nikashangaa nafuatwa na senior cabin crew. Anasema you are not belong. Wewe sio wa huku. Nikamwambia are you sure? Nikamwambia are you sure my sister? Akaniambia pastor. Hapo ndo akanimaliza kabisa. Pastor. Akaniambia huyu mtu anataka, this Chinese man anataka akae na wewe. Nikaenda, nikakaa. Yule mchina akaniambia one day kuna mtu alinionyesha picha yako ukiwa somewhere kwenye kikao fulani. I need your help. Mdomo wa dakika 20 uliniweka business class. Let me tell you something. Nikasema it is not because namfahamu alikaa kwenye maamuzi kwenye kile kiti. It because of the system. Ni kwa sababu ya mfumo. I declare system ikabadilishe class ya maisha yako leo. System ikabadilishe class ya maisha yako leo. System ika upgrade your life. System ika upgrade your life. Nasema hivi, hatutahitaji tuhangaike kama wao. Hatutahitaji tuwe machawa maofisini. Tutahitaji tukae na system ibadilishe maisha yetu. Can I shock you? Mfalme wa Israel. Can I shock you before I pray for you? Mfalme wa Israel hakutumia silaha yoyote wala hakutoka jasho lolote. Muulize ndugu yako, mbona wewe kuna mambo? Shida yako wewe, mwambie jirani yako, shida yako unaona kuna mambo unaweza ukayakabili wewe peke yako. Mwambie heshimu viti vya watu, heshimu viti. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hivi unafikiri mfalme, imagine kiongozi wa taifa la Israel anaenda kwa Elisha. Elisha a prophet. Listen to me. Ilibidi Elia aliyekabidhi mfumo kwa Elisha apambane. Ilibidi Elia aamue majira ya uchumi wa nchi ili viongozi watakaokuja wajue kuna kiti cha baba, a spiritual man mwenye supernatural power. Listen to me. Elia wakati anasema apata kuwa na njaa, tofautisha nchi kuwa na njaa, lakini tofautisha nchi kuwa na ukame na njaa. Nchi ikiwa na ukame na njaa, hakuna solution nyingine.
Listen to me. We are receiving blessings sometimes through word. Tunapokeaga baraka kupitia maneno yanayotamkwa. That's why unapokutana na system, tafuta ujue system anatamka neno gani kwa ajili yangu. I'm telling you, hata nikimaliza ibada muda huu nikifunga nikisema it is done, I believe kuna mtu maisha yake tayari yashabadilika. Why? Kwa sababu kila anachokitamka hapa ni kwa ajili ya kusukuma maisha yako yaweze kuinuka. Ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yako yaweze kuinuka. Elia alifanya vitu vyote, na kabla Elia hajaondoka duniani alimwambia Elisha, when you see me, ukiona nikiondoka, basi chukua hilo vazi. Na Elisha ilibidi awe mnyenyekevu ili aweze kuachiwa lile vazi. Elia hakuwa tayari kumwachia Elisha, ila protocol inataka huyu atumikie system, alafu ndio system imweke kwenye nafasi. Kwa hiyo Elisha kuacha kila kitu, akaaga ndugu zake, akamtumikia Elia. Ilikuwa ni sadaka yake kwa ajili ya ile system. Sadaka inatufunguliaga milango ya mifumo kuachilia vitu kwenye maisha yetu. Ukiona natoa jasho, jua hii ni sadaka yangu kwa ajili ya mfumo, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kizazi cha kila mahali ambacho Mungu ameniita. Ukiona mtu anasafisha kanisa, jua anatumikia mfumo ulioko kwa Mungu aliye hai. Ukiona natoa sadaka, sio kwa sababu ninazo nyingi, ila ni kwa sababu ya mfumo. Ukiona natoa sadaka na hakuna majibu nayoyaona kwa wakati huo, jua mfumo unanitengenezea njia. Njia iliyonyoka haifanani na njia ya kwenye mabonde. Njia iliyonyoka inahitaji ipite wakati mgumu. Ukiona Jumatano nakuja ibadani, Ijumaa nipo, fagia fagia nipo, ibada ya wanawake nipo, Jumapili nipo, jua natoa sadaka yangu kwenye mfumo. Na nikitoa sadaka yangu kwenye mfumo, kila sadaka nayoinua inachochea sauti ya mfumo kutoka. Sauti inaweza isitoke leo, lakini kuna siku sauti itatoka, lakini kuna siku sauti itasikika. Ukiona natoa sadaka, ukiona nafunga na kuomba, sio kwa sababu sina shughuli za kufanya. Ndio maana waambiaga watu, ogopa mtumishi wa Mungu aliye sacrifice, akaacha kila kitu, akaacha shule aliyokuwa nayo, akaacha fursa mbalimbali, akasema wacha nijitoe sadaka, niwe mfumo wa kubadilisha maisha ya watu. Alafu na Mungu akatembea pamoja naye. Huyo ni mtu aliyejikana sana, na ni mtu ambaye akiomba kitu kwa Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu, Mungu anafanya. Maandiko yanasemaje? Tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, na yeye anafanya. Niko hapa kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai, ya kuondoa maisha yako yatoke mahali yaliposaulika na kukurudisha kwenye njia kuu. I'm here to prophesy today. Hatutafunga mwaka huu kama tulivyoanza. Hatutaingia 2026 kinyonge. Mfumo unatutangulia mbele. Katika lango la nchi hii, mji mkuu ni wa Dar es Salaam. Na mimi natamka katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika jina la Yesu Kristo. Nchi hii ilipata uhuru tarehe 9. Nchi hii ilipata uhuru tarehe 9. Hii bendera ambayo nimeishika hapa ilipandishwa tarehe 9, na tarehe 11 raia wa mji wa Dar es Salaam katikati ya mji wakajenga mnara, na ule mnara ukaandikwa ya kwamba mji mkuu wa Dar es Salaam umejengwa na raia wa Dar es Salaam. I declare in the mighty name of Jesus, popote tutakapoenda kwenye nchi hii, manono yatatufuata, manono yatatukaribia, manono yatatufuata. Tanzania hautaninyima nafasi. Tanzania hautanikataa. Tanzania hautaninyima maji. Tanzania hautaninyima chakula. Tanzania hautaninyima umiliki. Tanzania hautaninyima sauti. Tanzania, Tanzania, wewe ni Tanzania, wewe ni nchi yangu. Mungu unayo sababu Kwa nini nimezaliwa kwenye nchi hii? Mungu, nayo sababu kwa nini nilipoenda kuishi Botswana ulinirudisha kwenye nchi hii. You have the reason, Father. I declare, Lord, in the mighty name of Jesus, Tanzania haitatufukuza, Tanzania haitatunyima, mabaya hayatatufuata, damu haitamwagika. Marabashakarabara. Tanzania, jina langu likaingie kwenye historia. Tanzania, majina yetu yakapitishwe. Tanzania, tutangaze kila mahali. Tanzania, tupokee. Tanzania, usitufungie majira. Tanzania, usitufungie majira. Tanzania, usitunyime fursa. Tanzania, tupokee kwa kishindo. Tanzania, kama ilivyokuwa tarehe 11, raia wakashikamana wakajenga jambo. I declare in the mighty name of Jesus, watashikamana watubomoe, lakini Yehova atatupa malaika kupitia mfumo na kazi itaenda mbele. Hakuna atakayetusimamisha Tanzania, hakuna atakayetuzuia. Haijalishi kabila langu ni kabila lilio dogo Tanzania. Nasema haijalishi ukoo wako ni ukoo ulio mdogo Tanzania, lakini mema yatakufuata Tanzania. Nasema hivi, this is our season. Haya ni majira yetu tunaomkiri Yesu wa msalaba, Yesu wa msalaba kutupa njia kwenye nchi hii. Ninasema haya ni majira yetu, hatuna marefari. Wao wanataja farasi, wanataja vitu vyao, lakini sisi tunataja mfumo wa serikali wa mbinguni. Ndio mfumo pekee wa kubadilisha historia ya maisha yako. Ninabadilisha historia yako, ninabadilisha historia yako, ninaibadilisha historia yako. Mfumo inabadilisha historia yako, mfumo unabadilisha historia yako. Hatutaishia njiani. Karatasi zetu zitapokelewa, nyaraka zetu zitapokelewa, majina yetu yatapitishwa. Ninasema hivi, hatutaishia njiani. Kando kando ya mto Babeli ndipo ulipoketishwa, lakini Yehova amenituma nikwambie hivi, muda wa kukaa Babeli umefika mwisho. Muda wa kukaa Babeli umefika mwisho. Muda wa kukaa pembezoni robosakarabara shatarabasaka shandaramando. Yakobo, muda wako wa kukaa pembeni umeisha. Yakobo, muda wa kukaa macho umeisha. Yakobo, huu ni muda wako sasa. Jacobo, huu ni muda wako, huu ni muda wako. Your name must change, Yakobo. Tanzania, huu ni muda wa kunipokea kwenye vyeo mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye mashirika mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali. Tanzania, wacha na mimi nikasikike. Tanzania, ninakuashia taa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Tanzania, hautatunyima kiti. Tanzania, hautatunyima kiti, hautatunyima kiti. Tanzania, hautaninyima kiti cha utawala, hautaninyima kiti cha utawala. Tanzania, Tanzania, hautaninyima sauti ya mamlaka. Tanzania, Tanzania, hautaninyima sauti yenye mamlaka. Tanzania, hautaninyima sauti yenye kishindo. Tanzania, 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 Tanzania. Orabashakarabala, wacha Mungu walioitwa kwa jina la Bwana awamu hii kwenye nchi yetu. Karabashakarabala, Tanzania, ninakupenda kwa moyo wote. Tazama ramani, utaona nchi nzuri, nchi yenye kufaa, nchi yenye kufaa, nchi yenye kufaa. Shatarabarabara, Tanzania, hautaua watoto Tanzania, hautazuia manabii, hautazuia wabeba sanduku la agano. Tanzania, Tanzania.
Tanzania, Tanzania,
My Jesus, God is here.
penda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania.
Tunapoimba hii nyimbo, kuna njia zinafunguka automatically.
Pona kuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Wherever you are, stand up. Wherever you are, stand up.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Wherever you are, stand up.
Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu hakika. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Tanzania, Tanzania, watu wengi wanakusifu. Siasa yako desturi ilituletea uhuru. Hatuwezi kusahau sisi mambo mema ya kwetu hakika. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Nyosha mikono yako juu. Allow me to speak a word, and then I'll touch you, and then I'll speak a word again. Ninaomba unyoshe mkono unaotumia kuandikia. Alafu tutaimba beti moja, Mungu ibariki. Watu wa sound nawaombea kwa Bwana, msituharibie ibada. We are in very sensitive time. Tunaenda kuimba Mungu ibariki. Na naimba hiyo nyimbo hakikisha unaijua. Sitaki kumunya mungunya. We are in very serious moment. Huo mkono unaotumia kuandika ndio unaenda kukutambulisha katika nchi hii. Unapoenda kuimba Mungu ibariki, ushers be everywhere. Hapa mbele kuna kiti. Hiki ni kiti cha kiofisi na kuna bendera. Hiki kiti kinaenda kusearch, kutafuta cha kwako katika nchi hii, kwa sababu dunia haiwezi kukupokea kama nchi yako haijakutambulisha. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Tunakubaliana? Kwa tutaimba beti hii moja. Baada ya hii beti kutakuwa kimya, hakuna chombo chochote ambacho kitasikika. You will see the touch of the system kwenye maisha yako. Utaona mguso wa mfumo kwenye maisha yako.
Mungu ibariki.
Naomba tena nitangaze, mkono wako unaotumia kuandika. Leo tunavunja protocol. Kawaida tunatakiwa tukae hivi, lakini unanyosha mkono wako unaotumia kuandika. It means you surrender before the Lord.
You surrender before the King of Glory. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Wengine hawajanielewa. Nataka huu mkono wako unaotumia kuandika. Na mkono wako mmoja weka kwenye kifua. Manake chochote kinachofanyika system kimeridhia.
Mungu ibariki Afrika. 1, 2, 3. Ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Nyosha mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye huu mkono. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye huu mkono. Nyosha mkono wako juu tu, kuna kitu Mungu anakifanya. Sasa angalieni upande huu. Hii ni nchi na mtu. Hii ni nchi na mtu. Hii ni nchi na mtu. Nchi na mtu. Nchi na mtu. Hii ni nchi na mtu. Rudia tena. Nyosha mkono wako unatumia kuandika juu. Bado, bado kuna wengi wanakuja, kuna wengi wanakuja.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Nachosikia ndani yangu, tunaporudia mara ya tatu, kuna watu wanatokea kwenye koo, kwenye familia ambazo zilizikwa kiagano kwenye ardhi. Wasiwe na majina kwenye kubarikiwa, wasiwe na majina kwenye ndoa, wasiwe na majina kwenye fedha, wasiwe na majina kwenye uzao. Tunapoenda kuimba ya mara ya tatu hii, hao watu watakuwa wanatoka kwenye mashimo. Lakini pia naona yale manyoka ya kiagano, manyoka ya kwenye kiti na yenyewe yanapata shida. Naona na yale manyoka nayo yanapata shida. I clean the atmosphere ya kule unakotoka. I clean your name. Nasafisha jina lako la ukoo kule unakotoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Mungu ibariki
Nyosha huo mkono juu, nyosha huo mkono juu. Tulia tu kimya, nyosha huo mkono juu, tulia tu kimya, kuna kitu kinafanyika. Nyosha huo mkono wako. Ushers, waleteni hao, waleteni. Nyosha huo mkono wako juu. Nyosha huo mkono wako juu. Nyosha huo mkono wako juu. Wabeba agano kwa ajili ya nchi. Wabeba agano kwa ajili ya nchi. Wabeba agano kwa ajili ya nchi. Wabeba agano kwa ajili ya nchi ambao mifumo ya familia imenyamazisha. In the mighty name of Jesus. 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 Wale wabeba agano wale. Wabeba agano, wabeba agano. Wabeba agano wale. Wale ambao ni wafalume. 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 Wale wafalume. Wafalume kwenye fedha. Wale ambao ni wafalume. Wale ambao ni wafalume. Zile nyoka. Nyoka zilizokaa kwenye mabega. Zile nyoka zilizokaa kwenye mabega. Zile nyoka zilizokaa kwenye mabega. Zile nyoka, nyoka, nyoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaita watoto wa mwisho. Watoto wa mwisho waliobeba sauti ya uchumi wa familia. Watoto wa mwisho waliobeba sauti ya uchumi. Watoto wa mwisho waliobeba sauti ya uchumi. Watoto wa mwisho. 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 Wale vitukuu, vitukuu vya mwisho. Vitukuu vya mwisho. Wale wajukuu wa mwisho waliobeba bendera kwenye mabega yao. Ule uwezo unaozuiliwa, waliobeba, waliobeba. Naita uchawi, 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 uchawi. Yoyote aliyepigwa na uchawi wakati anasoma, yoyote aliyeshambuliwa na uchawi kwa sababu ya akili alizokuwa nazo, kwa sababu ya akili, ninaita akili, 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 akili. Kuna watu watatu, kuna watu watatu akili ziliibiwa kwa njia ya uchawi. Naita akili, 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 akili zinatoka, akili zinatoka, akili zinatoka, akili zinatoka, akili zinatoka. Wale ambao nywele zao zilizikwa kwenye ardhi, wale ambao nywele zao ziliwekwa kwenye migomba, wale ambao nywele zao ziliwekwa kwenye migomba, wale ambao nywele zao ziliwekwa kwenye migomba. Esos, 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 esos. My Father, esos, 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 esos. Shitarapa, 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 shitarapa. Uchumi wa nchi utakupokeaje? Uchumi wa Afrika utakupokeaje? Uchumi wa dunia utakupokeaje? Wakati unazaliwa walikunyoa, walichukua nywele, walichukua nywele, walichukua nywele. Ninaita wale ambao akili zao zimehamishwa. Kuna watu wanazitumia, maisha yao yanabadilika, ila wewe maisha yako hayabadiliki, ila wewe maisha yako hayabadiliki. Wale ambao maisha yao hayabadiliki kwa sababu akili ziliibiwa, wale wahasibu, wahasibu, watu wa benki, wale wakulima, wale wabunifu, wale ambao akili zao zinatakiwa wasibebe maarifa. Wako wapi wakina Danieli? Wako wapi wakina Danieli waliolazimishwa wale chakula cha wafalme? Wako wapi wale ambao Nyota zao zilichukuliwa kwa njia ya kulishwa vyakula. Kuna watu sita, kuna watu sita, nyota zao ni za simba. Hawa wanatokea kabila la Yuda. Hawa ndani yao wana ufalme, hawa ndani yao wana ukuhani, hawa ndani yao wana ufalme, hawa ndani yao wana ufalme na wana ukuhani, wana ufalme na wana ukuhani. Hawa walichukuliwa mapema, walikabidhiwa kwenye madhabahu za mila na desturi. Kwa mamlaka niliyopewa, ninakuita, ninakuita, system inakuita, system inakuita, system inakuita, system inakuita, system inakuita, system inakuita. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha huo mkono. Kuna kitu mimi ndani yangu nakiona ndicho kinachonitesa. Nyosha huo mkono wako juu, nyoke kama lula. Ninaomba deliverance ya kinabii. Kila ambaye ni kinywa cha babu na babu kilitangaza laana, wale ambao baba zao walilaaniwa kwenye ukoo, kwenye familia, mpaka wanakufa hawajamiliki chochote cha maana, hawajamiliki chochote, hawajamiliki chochote, hawajamiliki chochote. Wale ambao wazazi wako paka baba yako paka anakufa, hakuna alichokiacha, hakuna alichokiacha. In the mighty name of Jesus, ninakutoa hapo, ninakutoa hapo, ninakutoa hapo. Wako wawili hawa, wako wawili, wako wawili hawa. Tena kwao kuna agano la mapacha, kuna agano la mapacha, kuna agano la mapacha. Kwao kuna agano la mapacha, kuna agano la mapacha, kuna agano la mapacha. I command in the mighty name of Jesus. Ile kauli ilitamkwa ya kwamba hakuna umiliki wowote utakaopatikana, hakuna shamba, hakuna viwanja, hakuna mifugo, hakuna kuwa na hela. I command by the grace, kwa neema ya mfumo wa ukombozi, kwa neema ya mfumo wa ukombozi, I command, ninaamuru, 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 wewe utajenga nyumba, wewe utamiliki viwanja, wewe utafanya maendeleo, lakini ninakutoa, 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 ninakutoa. Yakobo alimwambia Reuben, hautakuwa mtu mkuu wala hapata kuwepo na maongezeko. Kuna watu saba, saba, saba. Nitakaposema moja mpaka saba, nguvu za Mungu zitakuwa zinawatoa, kwa sababu kizazi cha Reuben kiliamua kumtumikia Musa. Akasema no way out. Ni kweli baba yetu alikosea, lakini sisi tutamtumikia Musa. Musa akasema Reubeni na aishi. Hao watu saba, siku zote unapokaribia ukae kwenye kiti, na ili ombi naomba nikiwa nimeshika kiti. Siku zote ukikaribia kupewa nafasi, ukikaribia kuingia kwenye nafasi yoyote, iwe ni ya kuitwa mke, kuitwa mume, iwe ni ya kuitwa tajiri, Iwe ni ya kuitwa nani, kila ukikaribia kukaa kwenye nafasi, waga haitokei, waga haitokei. Nimeshika hiki kiti, I'm the system, nimeshika hiki kiti. I command in the mighty name of Jesus. Watu wakombolewe, wakombolewe, wakombolewe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Out, out in the mighty name of Jesus. Nyosha juu. Hawa naona ni wanawake, na waona wako 12. Yes, ndo hawa wanatoka, ndo hawa wanatolewa. Hawa wanawake na waona 12. Adui anasema hivi, nyumbani kwao hazitakiwi sauti ya ukombozi kwenye fedha na kwenye utumishi zitokee. Hawa kwa nini wanapenda kutoa sadaka? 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 Kwa ninaiona hii vita juu yao. Na Mungu anasema hawa wamebeba nyota, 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 nyota zao zimezuiliwa. In the mighty name of Jesus. You know how, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nasikia umebeba kitambulisho kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia. From your family level mpaka kwenye kanisa, mpaka kwenye taifa. Korobo shakara, saidia huyo Nelson, saidia huyo. In the mighty name of Jesus. Ninaona picha ya babu yako, naiona picha ya babu, naiona picha ya bibi, naiona unatembea kama babu, naona unatembea kama bibi. I command by the grace, I command by the grace, I command by the grace, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Binti Sayuni, toka. Binti Sayuni, toka, toka. Tazama na kucha huyo mwanapunda, mtoto wa punda, naye mfalme amepanda juu ya huyo punda, aliyebeba mfumo yuko juu ya huyo punda. Kuna watu hapa ni vyombo vya kutumiwa na Mungu kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, lakini mmefungwa kwenye mti, mmefungwa kwa muda mrefu. Na mimi niliye mfumo nimetumwa nikwambie, Baba Mungu wa mbinguni anaacha na wewe, anaacha na wewe, anaacha na wewe. Unatoka, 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 unatoka. Nyosha juu, nyosha juu. Nyosha juu. Niangalie tu mimi. Ninamaanisha nikwambia niangalie. Yes Lord. Just look on me. Kuna watu kadiri ukipambana kutoka, kadiri ukipambana kutoka, kuna madai ambayo waga yanainuliwa kwenye kiti cha madhabahu. Leo sikujua kama nitaingia kwenye deliverance hivi, lakini wacha nitamke hiyo. Kadiri ukipambana kutoka, kuna madai yanainuka ya madhabahu. Saidia huyo. Asikilie.
Ndani yangu nasikia kuna kiti cha utawala nyumbani kwenu, na wewe ndio mrithi wa iko kiti. Wengine unaelekea umri wa kuketishwa kwenye ulimwengu wa roho. Sio paka uitwe uambiwe kaa kwenye kiti, hapana. Waliweka muda, waliweka muda. Nasikia muda kwenye misingi, muda kwenye msingi, muda kwenye msingi, muda kwenye misingi. Upande huu sijui ni nani. Nasikia muda kwenye msingi, muda, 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 muda. Msaidieni that young man. Nasikia muda kwenye msingi. Nasikia muda kwenye msingi, muda, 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 muda. Na Mungu ananiambia kabla hujazaliwa aliyetangulia alifia tumboni, alifia tumboni, alifia tumboni. Nasikia kabla hujazaliwa aliyetangulia alifia tumboni. Nasikia kabla hujazaliwa aliyefia, alitangulia alifia tumboni. Na mwingine nasikia kwamba una pacha wako, una pacha alikufa, ukabaki peke yako. Una pacha alikufa, wasaidieni hao. In the mighty name of Jesus. Nazungumza na mfumo, nazungumza na mfumo. Mfumo out, out. Nisikilize, kuna mtu kabla hujazaliwa aliyekutangulia, umauti ulimkuta, umauti ulimkuta. Hata wewe ilisalia kidogo, ilisalia kidogo. Madhabahu ilichukua damu, ilichukua damu. Hizo ndio damu nazitafuta leo. Tukishaingiaga kwenye vita ya damu, ni vita ya mfumo kwa mfumo, ni vita ya mfumo kwa mfumo, ni vita. Angalia, bibi yako alijua kwa nini. Bibi yako alijua ni kwa nini hakumtaka mama yako. Bibi yako alijua kwa nini. I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Hao walioko kwenye hiyo njia niliyotamka, mfumo watoe sasa. Watoke, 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 watoke in the mighty name of Jesus. Naona mabega yako, alafu naona pembeni ya mabega yako kuna vitu vimepandishwa, vimepandishwa. Mungu ananiambia that the family cycle. Kwenye familia yenu watu wote wenye nyota ya asubuhi, wenye nyota ya asubuhi wanafanyikaga kuwa beba mizigo, ni punda, ni sakalia, ni punda. Yaani wanabebaga tu maisha ya wengine. Ya wengine anabadilika, ya kwao hayabadiliki. Ya wengine anabadilika, ya kwao hayabadiliki. Ya wengine anabadilika, ya kwao hayabadiliki. Uliolewa, maisha ya huko yakabadilika. Baba ya mama yako aliolewa, kila kitu kilichange. I command kwa mamlaka niliyopewa in the mighty name of Jesus Christ, ninaondoa alama ya utumwa kwenye mabega. Ninaondoa alama ya utumwa kwenye mabega. Ninaondoa alama ya utumwa, naondoa alama ya utumwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale mabilionea walioitwa, wale matilionea, wale wanatakiwa wawe wakurugenzi, wale masio, wale wawakilishi, popote walikozuiliwa na waweka huru leo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Listen to me. When I was coming today here, kuna neno nilikuwa kila nikilisikia linapokuja kwenye moyo wangu nilikuwa nalia sana. Na naenda kulitamka hilo neno muda huu, na baadhi yenu ndio neno ambalo Mungu analichukua kwa ajili ya mwaka huu kuisha na mwaka ujao. It is all about you to overcome. It is all about you, it's all about ni juu ya wewe kuweza kushinda, kushinda. Nasikia neno kushinda, kushinda. It wasn't easy for Jacob, lakini alipambana mpaka alama ikabaki. I declare in the mighty name of Jesus. Nenda kashinde in the mighty name of Jesus. Andaramazorobozaya.
Nenda kashinde in the mighty name of Jesus. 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 Kila kovu ulionalo ni kwa ajili ya ushindi wako. Kila kovu lililobakia, Yakobo alibakia na alama kwenye paja, lakini ndio ilikuwa ndio alama ya ushindi wake, ndio alama ya utambulisho wake. Pokea utambulisho wa kushinda financially, kwenye uzao, kwenye kazi, kwenye biashara. Receive the mark of your victory. Receive the mark of your victory. Receive the mark of your victory. Baba yako akupata nafasi ya kutamka. Baba yako akupata nafasi ya kusema ya kwamba wewe ndio utabeba jina la ukoo. Baba yako hakuwahi kupata nafasi ya kusema wewe utabeba jina la ukoo. Mimi mchungaji ninasimama leo mahali palipobomoka kwenye maisha yako, nasema hivi, wewe ndio mbarikiwa, wewe ndio mbarikiwa, hakuna ajaye. Wewe ndio mbarikiwa, wewe ndio mbarikiwa, na uwezo wa kifalme uko mabegani kwako. Nasema wewe ndio mbarikiwa, ninakubariki in the mighty name of Jesus. Babu yako alitamka laana, bibi yako alitamka laana, lakini pasta, leo kwa mamlaka niliyopewa ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki majina yote kuanzia herufi A mpaka herufi Z. Mimi ninakubariki, mimi ninakubariki, ninakubariki. Nabariki miguu yako itakanyaga mahali pa baraka. Miguu yako haitakanyaga penye hasara. Wasiokuwa na kazi, chukua kazi yako. Mliochoka na aina moja mshahara, pokea kimla batala, chukua viwango vingine. Mliochoka na mmekaa kwenye ahadi kwa muda mrefu, ninasukuma ahadi zitokee, ninasukuma ahadi zitokee, ninasukuma ahadi zitokee. Orabashakarabala. Mungu ananiambia wewe ndio Joshua, wewe ndio Joshua. Ilibidi uje ibada hii ya leo, mfumo ukutambulishe ya kwamba wewe ndio Joshua, wewe ndio Joshua, wewe ndio Joshua, wewe ndio Joshua. Kwa sababu uko hapa, wewe na kizazi chako akitapungukiwa. Ninakubariki mimi, ninakubariki ikiwa Mungu umeniita, ikiwa Mungu umeniita, ikiwa Baba umeniita, na nina uhakika Mungu umeniita. Wabariki watoto wako hawa, wabariki wana wako hawa, wabariki Baba, wabariki, waguse, bariki maisha yao, na bariki nyumba wanazokaa, na bariki viwanja na barabasha. Mungu, nimekuona mimi nikiwa na umri mdogo nikimiliki viwanja na karabasana, nimekuona nikijenga. Ninaomba Mungu aliye hai uwafungulie milango ya kuwa na nyumba zao, uwafungulie njia za kuwa na nyumba zao. Umri hautawazuia, miaka haitawafunga, miaka haitawazuia. He Mungu aliye hai, rabasakatara korobasakabaya koramandaramando kandarabasakapara katarabasakarapala. Baba, wengine wamekaa nyumbani kwa Labani, na huu ni wakati wao wa kwenda kuwa na miji yao. Wamekaa nyumbani kwa Labani, na huu ni wakati wao wa kwenda kuwa na ofisi zao, mwaka huu au mwakani. He Mungu aliye hai.
Upako ule ule na neema ile ile itembee pamoja na wao, itembee pamoja na wao, itembee pamoja na wao. E Mungu aliye hai, Yosharabatala, Yakobo aliyebadilishwa jina hakutoka mikono mitupu. Baba, natangaza leo hawatatoa miguu yao wakiwa watupu, hawatatoka wakiwa watupu, hawatatoka wakiwa watupu. E Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Korobosaka randaramanda ketarabara koroboshaka rabara kandaramando korabashakabala katarabata korababababababa. Live of life, live of life, live of life, live of life, live of life. My Jesus. Yoshua, kwako bahari haitagawanyika, lakini mawe yatapangwa kwenye mto Jordani. Nisikilize Joshua, kwako mto wa Jordani hautagawanyika, ila mawe yatapangwa. Kikubwa unavuka salama, kikubwa unavuka salama. Vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo, vuka hapo. Yoshua vuka, Yoshua vuka, vuka. Nabadilisha daraja la maisha yako Yoshua, nalibadilisha daraja, nabadilisha daraja. I change your class, I change your class, I change your class, Joshua. Mungu anatufanya sasa tunaenda kuwa na influence, tunaenda kuwa na ushawishi wenye nguvu. Baada ya muda huu utaenda kusoma email, jumbe ambazo haijalishi ujumbe utasoma nini, lakini ndio mwanzo wa historia mpya. Haijalishi utakutana ujumbe wa kukataliwa au wa kupokelewa, jua huu ndio mwanzo wa historia mpya. Jua huu ndio mwanzo wa historia mpya. Jua huu ndio mwanzo wa historia mpya. Yoshua, njia hii hujawahi pita, hauna budi kuiendea, maana itakutofautisha. Hauna budi kuiendea, maana itakupa jina. Joshua, hii njia haujawahi pita. Yoshua, njia namna hii kwenye familia, njia namna hii kwenye uchumi haujawahi kupita, lakini iko ndio oversize yako, ndio oversize yako, ndio Mungu anakuvalisha vazi kubwa lenye nyota nyingi, lenye nyota nyingi, lenye nyota nyingi. Joshua, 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 labasala. Yusufu alivalishwa vazi likaonekana. Wewe hujavalishwa vazi la kuonekana, ila katika ulimwengu wa roho kuna jambo la tofauti limewekwa kwako. Tofautishwa kila mahali, tofautishwa kila mahali. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa kulia. Nikitamka neno hili utaweka kwenye kinywa chako, alafu utaona kitu ambacho Mungu anakifanya. Ninabariki mkono wako, upokee sauti yenye mamlaka, weka kwenye kinywa chako. I give you the voice, the voice, voice of authority, sauti yenye mamlaka. Pokea, pokea, pokea. Mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Join.
Tenda kazi, mnaombeaga watu, njoo hapa. You need this thing. You need this touch. You need this touch in your mouth. You need in your mouth. You need in your mouth. In your mouth you need it. You need it. You need it in your mouth. Mnaombeaga watu. You need this in your voice. You need this in your mouth. You need this voice. You need this voice. You need this voice. Power over dominion. Power, power, authority. Authority. Authority in your mouth. Kinywa chako kibebe mamlaka. Uta cast out demons so quick, kwa haraka utaomba vitu vitafanyika. Receive this voice of authority. Kama uko hapa unaombeaga watu, nifuate hapa nilipo. You are here, unaombeaga watu. You are here, unaombeaga watu. Receive this voice of authority. Receive this voice of authority. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Pokea sauti yenye mamlaka. Receive the voice of authority. Receive the voice. Receive the voice. Receive the voice as you come here. Receive the voice as you come here. Receive the voice. Receive the voice. Take it. Navyonyosha mkono wangu, just believe it is done. Believe it is done. Just receive it. Receive the voice of authority, sir. I honor you, sir. Receive the voice. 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 Nyosha mkono wako juu. Toa tena. Mungu aliye hai. Wale ambao ni viongozi. Wengine Mungu hajawahi kupewa uongozi wowote mahali popote. Lakini baada ya maombi ya leo wanaenda kukutana na barua za uteuzi na mialiko ya kuwa viongozi. Wengine Mungu hajawahi kuongoza mahali popote, hawajui itakuwaje. Father, ninawapa voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice. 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 Kwenye biashara, kwenye kazi, mahali popote. Receive the voice. Receive the voice. Receive the voice. Ninakutenga na DNA ya jina lako kutokupata cheo chochote. Listen to me. Some of you, baada ya leo majina yenu yanaenda kutanguliwa na cheo. Cheo, title, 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 title. Cheo kipya, cheo kipya, cheo kipya, cheo kipya, cheo kipya. New title, new title. I speak a new title. I speak a new title. Cheo kipya, nafasi mpya, nafasi mpya. Go there, go there. Sit there. Title. Namaliza na hii. Kuna watu nafasi mpya inaenda kutengenezwa kwa ajili yako. Job description itawekwa kwa ajili yako. Job description itawekwa kwa ajili yako. JD itatengenezwa kwa ajili yako. Iko cheo hakijawahi kuwepo. Hiyo nafasi haijawahi kuwepo. Ipokee sasa. Ipokee sasa. I bless you today. It is done for you today. It is done for you today. It is done for you today. Chochote ambacho umepokea leo ni oversize kwenye maisha yako. Yaani kama unavaga size small, leo umepokea XX5 na large. Nasema hivi, Mungu amekuvalisha leo vazi la oversize. Vazi la oversize. Malaika wataambatana wewe kila mahali utakapokanyaga. Malaika watakulinda kila mahali unakoenda. Malaika watafungua njia yako kila mahali unakoenda. Mabaya hayatakufuata in the mighty name of Jesus. Ulipofunguliwa mlango mmoja, milango saba imefunguka. Waliposema hautavuka, unavuka zaidi ya ulivyovuka mara ya kwanza.
Waliposema hutakanyaga, unaenda kukanyaga zaidi. Na ibariki miguu yako ikanyage hii dunia, pasipoti yako ikajae visa, mataifa yakakupokee, mataifa yakakupokee, mataifa yakakufungulia milango, mataifa yakakufungulia milango. Naifungua milango yako, naifungua milango yako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Safiri, vuka mipaka, wewe na nyumba yako, wewe na kizazi chako. Kuna watu watakuamini hata kabla bado hawajakuona. Kuna watu watakuamini hata kabla bado hawajakuona. Mambo ya kuaminiwa baada ya kuonwa yameisha leo. Kuna watu watakukimbilia hata kabla wakiwa hawakujui. Watakwambia tu tumeambiwa you have the correct answer. Natamka majibu yaliyo sahihi yako kwako. Correct answer. Mwambie jirani yako na majibu yaliyo sahihi. Mwambie neighbor na majibu yaliyo sahihi. Na majibu yaliyo sahihi. Na mimi nakuunganisha na baraka kwenye kile kiti cha nchi hii. Una majibu yaliyo sahihi. I speak correct answer. Majibu yaliyo sahihi in the mighty name of Makanza kasikaga kasikaga tu. Mwambie jirani yako, wakati wangu umefika, umefika tu. Mwambie simalizi mwezi wa 9 kizembe, siingi wa 10 kwa kubahatisha, sikanyagi wa 11 karabasata kwa hasara. Ninafunga mwaka kwa faida. 2026 nimekujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe hautaitwa Yakobo, hutaitwa Israeli, hautaitwa Yakobo.
Iba, iba,
Esau ana kusubiria, anasubiria zawadi yako. Esau,
iba, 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 iba,
nakwambia leo, kabla sijafunga ibada hii, mimi nakutangazia leo, itifaki zote zilizokuzuia zimevunjwa rasmi siku hii ya leo saa 2 dakika 35. Maandiko yanasema na uweza wa kifalme ulikuwa, hujanielewa. Na uweza ulikuwa, ninatangaza leo uweza wa kila falme mabegani mwako. Nchi hii itakupa asali na maziwa. Hatutalia njaa, hatutanungunika. Nchi hii haitatunyima nafasi ya kukanyaga, nafasi. Tukutane kesho kwenye fagia fagia. Mwambie jirani yako, hii injini haipozwi. Kesho saa 5, saa 6:30 kada niko hapa nazungumza kwa habari ya misingi ya kafara ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili tunaamkia ibadani, ndio maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wasipotuelewa mwaka huu watakuwa hawajataka kutuelewa, ila majibu yaliyo sahihi yatawafuata mpaka vyumbani mwao. Nikwambie kitu, wafanyakazi wa yule mfalme wa Siria wa Shamu wakamwambia, bosi, kuna nabii baba yake na mfalme wa Israeli Hata ukiwa unawaza chumbani kwako, yeye anasikia. Na mimi nawaambia watesi wako, tuna system. Hata wapange mipango yao wapi, system inasikia. Kabla hawajachukua hatua, system inalema. Yaani nakwambia hivi, kuanzia tunapotoka hapa, madalali watakutafuta. Watakwambia kuna kiwanja, wewe usiwaulize shilingi ngapi, nenda kaangalie. Alafu unawaambia bei yako, alafu wageukie. Alafu baada ya kuwapa ile posho ya 30, unawapa laki. Unawaambia mkishajadiliana na mwenye eneo mniite. Kwa nini? Super natural blessing ina udhihirisho wa kiungu usio wa kawaida. I declare tutamiliki maeneo yasiyo ya kawaida. Tutafanya biashara zisizo za kawaida. Tutalipwa mishahara isiyo ya kawaida. Utaoa harusi isiyo, utaolewa harusi isiyo,
Ya kawaida,
utajenga nyumba isiyo, utasukuma mashine isiyo,
ya kawaida, ya kawaida,
utapiga pamba zisizo.
ya kawaida.
This is your time. Haya ni majira yako. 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 Utajiri utashikamana ukinifuata. Hela zitashikamana zikinifuata. Sitakufa maskini mimi. Sitakuwa mhubiri wa injili mwenye njaa. Sitakuwa mhubiri wa injili ambaye ni ombaomba. I will serve the Lord kwa nguvu zangu na afya atanilinda, na makapu yangu hayatapungua. Chakula, fedha hazitapungua. Mimi na kizazi changu, na wewe na kizazi chako. I declare new light, new light. Nawasha taa iliyo mpya, nawasha taa iliyo. Mungu aliye hai, kwa siku ulizonipa e Bwana, kwa moyo wangu na kwa nguvu ulizonipa, nimewatumikia watoto wako, nimewatumikia watoto wako. Uliniambia niwape some key secret ulizonifundisha sirini. Na mimi Mungu nimezisema sawasawa na uelewa wao na sawasawa na majira ambayo umeyaweka mbele yao. Pale ambako Mungu sijafanya kisawasawa, ni rehemu e Bwana. Nataka ninapoondoka siku hii ya leo e Bwana, nisiondoke na deni kwenye madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. He Mungu, ninaomba uwalinde watoto wako, unilinde mimi na familia yangu na wote wanaonitegemea. Walinde Bwana, adui asiguse yoyote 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 yoyote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante, utanilinda kwenye kila kitu, utanisimamia kwenye kila kitu. Bwana Mungu atubarikie na atulinde. Bwana atuangazie nuru za uso wake na atufadhili. Bwana atuinulie uso wake na atupe amani. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu ninatangaza, nawasha taa, nawasha, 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 nawasha. Mwambie jirani yako leo ni mambo ya over. Mwambie sitaki baraka za kunibanabana mimi. Ni oversize. Taa imewaka, taa imewaka. Yaani hata mimi leo naenda kuposti, sipostiki sana, naenda kupost kwenye status, taa imewaka, new light, chini oversize. Watake wasitake, watanikubali tu. Ninaitangazia misingi ya dunia ya kwamba wewe ndio tajiri uliokuwa unasubiriwa, wewe ndio mbarikiwa uliokuwa unasubiriwa.
Hakuna atakayekushata. Mungu akubariki.